Ni wiki kuu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo katika liturujia ya kanisa kuelekea sikukuu ya Pasaka. Basi zitambue siku tatu muhimu zilizotajwa kwenye Biblia Takatifu kuelekea siku ya Pasaka. Ninaposema liturujia namaanisha kazi yoyote ya kujitolea kwa ajili ya manufaa ya umma. Na kibiblia ni huduma takatifu ya kikuhani katika Agano la Kale, ambapo makuhani waliifanya. Neno hili liturujia limetokana na lugha ya Kiyunani. Lakini kabla ya kuingia Alhamis Kuu, siku ya Jumatano, Yesu Kristo alikaa na wanafunzi wake 12, akiwemo Yuda aliyemsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Na Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi hao juu ya suala la usaliti, ambapo miongoni mwao yupo atakayekwenda kumtendea usaliti huo. Lakini aliwaambia kwa njia ya mafumbo, akisema, amini nawaambia, mmoja wenu naye anakula pamoja nami atanisaliti. Na alipata wasaa wa kuwaelezea yale yote ambayo mwana wa Adam yatampata baada ya kutiwa mikononi mwa adui. Siku ya Alhamis Kuu ilipofika nyakati za jioni, Yesu Kristo aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu na amri ya upendo kwa kutwaa mkate na kikombe ambacho kwa nyakati za leo tunasema kuwa ni divai ambayo hutumika kama meza ya Bwana makanisani. Alimega mkate na kuwapa wanafunzi wake akisema, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Siku ya Ijumaa ni siku ya usaliti. Wakati wa usiku, Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake walikwenda katika bustani iitwayo Gethsemane kuomba, wakati wanafunzi wake wakiwa wamelala. Ilipofika alfajiri na mapema, Yuda akiwa ameambatana na watu wengi, wakiwa wamepata kibali kutoka kwa wakuu wa makuhani na wazee, alikwenda kumsaliti Bwana Yesu Kristo kwa kumbusu shavuni, ikiwa ni ishara ambayo alikwisha kuwapa wale alioambatana nao. Lakini ni kutafakarishe kidogo kuhusu usaliti wa Yuda kwa njia ya busu shavuni. Kulingana na utamaduni wa Waisrael, kuna aina tatu za salamu za mabusu. Salamu ya kwanza ni kati ya bwana na mtumwa wake, ambapo mtumwa hulazimika kulala kifudifudi na kumbusu miguu bwana wake. Ni kati ya mwanafunzi na bwana wake, ambapo mwanafunzi alipaswa kupiga magoti na kumbusu mikono bwana wake. Na salamu ya mwisho ni kati ya wakuu kwa wakuu, ambao wao husalimiana kubusiana mashavu. Na ndiyo maana salamu ya busu la Yuda ikawa ni usaliti, kwa maana hakuwa na hadhi ya salamu ile. Nadhani hapa utakuwa umeelewa. Na siku hii ya Ijumaa Kuu pia ni siku ambayo Yesu Kristo anahukumiwa afe, wakati Mfalme Pilato anakinawa kikombe hicho akiamini kuwa Yesu Kristo hana hatia. Majira ya saa 3 asubuhi ilikuwa, na ilipofika saa 6 mchana anasulubiwa, na ilipofika saa 9 alasiri anakata roho pale msalabani akisema, Eloi, Eloi sabakthani. Na saa 12 jioni anafanyiwa mazishi ili kupisha siku ya Ijumaa Kuu iingie, ambayo ndiyo siku ya Sabato. Na hizo ndizo siku tatu kuu kuifikia Pasaka, ambapo Wakristo wengi ulimwenguni hutumia muda wao katika kutafakari maisha ya Yesu Kristo hapa duniani, haswa kipindi cha kuteswa, kufa na kufufuka. Pia wengi hutafakari maana na umuhimu wa Yesu Kristo katika ukombozi wa dunia na kumrudia Mungu kwa kufanya toba, kwa maana ndiyo msingi wa imani ya Kikristo kupitia ufufuo wa Yesu Kristo. Mimi ni Caloryn Francis.